Yenye nataka kuongelea huyu kijana anajiita Stanley ambaye nimemuona amekuwa State House, ameenda kusema ati sisi tumekubali hiyo affordable house.
Joma osewuoyo pod iwuoyo ga. Gigi dong' owuoyo wagiwuoyo.
Mimi nakwambia Stanley, tumbo yako ndio imekupeleka State House.
In namba love.
Hata kama president alikuwa anakusifu, nyinyi vile mumeenda mumeokotana nyinyi wenyewe, tujui mumeokotana kule, tujui mumeokotana kule OTC, tujui mumeokotana wapi.
Bana ukiwuo kaka ise wuoyo.
Msiende kusema ati sisi vijana tumekubali affordable house. Stanley, wewe tumbo yako ndio imekupeleka huko na wale ambao umeokota. Nyinyi kama mmekubali affordable house, hiyo ni yenyu. Hii ni kitu ambayo ilikataliwa mpaka kwa mahakama.
Pia wewe ni kama Brian Chira.
Hii ni kitu ilikataliwa mpaka kwa mahakama na mnajaribu kutaka kuforge.
Wewe ni mgeni yake.
Sisi tunakwambia Mr. President, hiyo hongo ambayo umepatia wa vijana ili ndio wakuje waanze kukusifu. Sisi hatuko na wewe na hatuko na hiyo project yako. Hiyo ni kitu ambayo imeshakufa, ni kama ile umbwa ilishakufa na ikatupwa kwa sewage. Tunasema mambo na affordable house. Wewe Stanley na marafiki zako wote mumeokotana, sijui ni OTC, sijui ni huko Muthurwa, sijui ni Kariobangi, sijui ni wapi, ili muende kusema ati sijui Mr. President, ati sijui tumekubali affordable house, mnadanganywa ati mtapata makazi. Nyinyi mumepeleka tumbo zenyu huko, ni pesa mmeenda mmepatiwa, mkule hizo pesa, lakini sisi kama Wakenya tutasimama na mahakama vile ilikataa kuwa affordable house. Hiyo ni unconstitutional. Tumekataa na tumekataa kabisa, hatutakubali mayouth watumike. Mnakuja kuokotwa huku chini na shilingi 500 mnakusanywa. Kwanza we Stanley, we ni pesa umepatiwa, uanze kwenda kuokota okota mayouth huku hivi ili muende mkajazane pale State House. Ni vile hamjaiona State House. Sasa najua leo vile mmefika State House hata hamtalala. Mko na tabia mbaya sana. Hii ni kutaka kumaliza Wakenya. Sisi huku Wakenya tunalia, rais ndio huyu ameleta mambo na affordable, mambo ya kutuumiza. Anataka kujenga manyumba, alete watu kutoka huko Rift Valley, alete watu ndo wakuje wakae hapo hivyo. Na nyinyi mnaanza kusema ati tumekubali affordable house. Nyinyi ndo wale ambaye mlikuwa mnasema Mr. President tunateseka, tupatie kazi. Nyinyi ndo wale mlikuwa mnakimbia kwa barabara mkisema ati tumelala kwa street, sasa tutalala kwa manyumba. Hizo nyumba sio zenyu bana. Hizo nyumba ni za ni huyu rais anafanya biashara, anataka kukua top 10 kama familia ya Kenyatta. Mwache kutuchezea hapa. Nyinyi ni mayouth wa gani ambaye mnaingizwa tu box? Mumetoshea ndani ya box ya Ruto. Hatutakubali vitu kama hizo. Tunawaambia mumeenda State House, mumepatiwa unga, mumepatiwa sukari, mumenunuliwa mpaka socks. Hiyo iwatoshe. Mwache kuja kucheza na mayouth hapa mkisema ati si tumesema. Mimi hakuna mahali nimesema kama Heart of Lion ati Stanley wewe ni present ati sijui nini.
Lion gani?
Hakuna mahali nimesema, sijakuandikia barua, sijakupigia simu. Hiyo ni yako na tumbo yako na watoto yako na ujinga wako, hiyo ni yako. Tumesema hatutakubali Mr. President, hizo manyumba hatutaki na hatutaki.
Hatutaki nyumba.
Tuko na manyumba zetu hata ushago. Kwanza mimi niko na nyumba mzuri sana, utanijengea gani ingine? Niko na shamba yetu kubwa, nitaenda kujenga nyumba yetu huko. Sitaki kujengewa nyumba bwana, najua kujitafutia. Wewe Stanley, wewe ndo una nyumba, ndio kwa maana umeenda kuombaomba ukifuatafuata nyuma kama inzi ikifuata mafi. Hiyo ni tabia mbaya, tumekataa na tumekataa. Hiyo ni tabia yako, na nimekuambia ikufikie, ikufikie na ujue tumeshasema my youth 47 counties tumekataa. Asante.
Kwa majina ni Kamau wa Kisumu.
Wanaongea kitu wenye mtu
Mimi kitu ya kwanza nataka kuongelea Wakenya. Tafadhali, Kenya inaleta dhambi ya kwanza ni ulimi. Ulimi ndio kitu ya kwanza inaleta dhambi hii Kenya. Juu ulimi ikisema, roho yako inafikiria. Ulimi ikisema, akili yako inaanza kufikiria. Ulimi ikisema, depression inaanza kukuja. Tunaona dada yetu mwingine mmoja ambaye anaitwa Nyakwar Janeko. Huyu mama amegeuka prophet. Alikuwa TikTok na Brian Chira. Akaambia Brian Chira, wewe utakufa. Na kenye itakuua itakuwa ajali ya barabara. Na itakuua kama muende kunywa pombe.
Hey! Mchawi huyo.
Maybe wewe alikuwa anasema wakiwa TikTok live kimchezo. Brian Chira amekufa wapi? Kwa barabara. Nini imemuua? Kama ametoka kukunywa nini? Kukunywa pombe. So naambia Wakenya, tafadhali hata kama unaongelea kitu, jua kenye unaongelea, unaongelea nini. Huyu mama saizi ako depressed, Nyakwar Janeko saizi ako depressed, saizi amechoka, saizi ndio hiyo video yake ina trend. Hata yeye mwenyewe anaona hii video anasema wiki hii kitu nilitoa wapi?
Brian Chira amekufa venye alikuwa anasema. Amekufia wapi? Tu kama ametoka kwa club, ametoka kukunywa pombe. Ndio mimi naambia watu, before useme kitu, fikiria kenye unataka kuongelea. Hiyo nimepiga hiyo video leo, mimi naona sasa threats zimeanza kunikujia. Na kwa Niko anasema mimi nikijana tena mimi ndio next to. Ha? Mimi nimeona hiyo video, mimi nilipiga hiyo video. Ananiambia kama wewe pia unataka kufuata Brian Chira, fuata tu hiyo njia inafuata. Na mimi siogopi, mimi naambia watu, unajua kenye umefitamia mtu na kifanyikia mtu, utashtukia wewe mwenyewe ndio unabaki kwa hiyo shida. Sasa hivi ule mama ako depressed. Sasa hivi Nyakwar Janeko ako hospitali. Sasa hivi yeye mwenyewe anahangaika. Ameanza kuona Brian Chira kwa mkono wa macho yake. Nyakwar Janeko ameanza kuota Brian Chira kwa nini yake. Na ndio tena tunaona prophet mwingine amejitokezea. Alisema Brian Chira atakufa. Kumbe huyu Brian Chira ndio watu walikuwa wanatoa nao prophet. Brian Chira ndiye alitoa kama mfano ya watu kusema utakufa. Sijui waliona nini. Haya, huyu prophet alisema Brian Chira ataenda. Brian Chira ameenda. Alisema Atwoli ndio next. So tunashangaa Atwoli ameona nini kwa Atwoli? Juu Atwoli habadilishiwi damu. Sasa mimi nashangaa wao maprofesa wenye wanatoka hii Kenya wakikuja na hii kitu na hii kitu na hii kitu. Nyinyi hizi vitu zikafinyika wa Kenya, wewe utasema utrend. Unaweza sema ukifikiria wewe unasema unafurahisha wa Kenya. Na saa hizi wenye naambia wewe mwenyewe kitu kikufanyikia mtu kama Atwoli, wewe ndio utabaki kwa shida. Mimi naambia hii wa Kenya. Watu kama hao bado tunaongojea nini hapa nje? Ama maprophets wa ovu, wale wa prophets wanasema Kenya itaharibika next week. Watu wanauza ng'ombe, watu wanafanya kila kitu. Wakenya pia wanauza, wanaweka pesa. Kwani pesa haitaharibika? Mimi nikimalizia, kuna maneno ya Joe. Sasa nashangaa Joe mwenyewe anataka nani? Joe anaweza kupata urais kutokea njia wapi? Ye mwenyewe bado anang'ang'ania kiti ya ODM. Sasa Azimio yenyewe atapata wapi? Joe bado kiti ya urais uko mbali na kiti ya urais sana.
Yes.
Joe uko mbali na kiti ya urais.
Yes. Yes.
Tunakwambia baba, bado imekushinda Joe.
Kubabaye.
Joe bado uende upate elimu ya politics.
Yes.
Politics si ndevu kukuja mbele ya watu na unajisifu wewe peke yako wewe ni handsome.
Yeah.
Kwani kuna wanaume handsome hapa nje?
Dongo Kundu.
Kwani handsome ndio inapiga kura? Joe wewe bado uko chini na tunakwambia enda training ya politics, ukuwe strong kwa politics.
Yes.
Na sisi tunakuja hii Jacaranda unakota watu wawili watatu unawapea pesa yako ati hao ni votes.
Amepea nani? John Mode.
Uwezi kuja hii Jacaranda uokote wenye wanatumika. Muda ashike tu mic na simu yake kando ya barabara. Akutumia clip, hata amekutolea clip watu wa Jacaranda wamekubali. Wamekubali wapi? Wewe huyo mtu mwenye uliwapea watu wawili watatu wa hii Jacaranda.
Ay, wasanii.
Ongea senator.
Wana media na wabunge wa Jacaranda, leo hii nataka kuongelelea mambo machache hapa Kenya.
Wewe ni matako unatafuta ama unatafuta maendeleo?
Nataka kuongea kuhusu housing bill.
Wewe ni matako unatafuta ama ni maendeleo unatafuta? Kama unataka matako enda nini?
William Samoei Ruto.
Enda Nyamavila.
William Samoei Ruto leo ametimiza kuweka saini housing bill kukuwa mswada.
Huyu nini huyu anaongelesha hapa? Hakuna kitu Joe anaweza fanyia watu. Ni rangi alipaka tu kule Mombasa.
Ma judiciary ilikataa huo mswada ikasema iko na makosa, lakini kwa sababu William Samoei Ruto ako na nguvu sana, Waswahili wanasema mwenye nguvu mpishe. William Samoei Ruto, tumekupisha mateso ambayo umepewa Kenya. Na muda mchache hapo nyuma mimi nimeambia wananchi ya kwamba William Samoei Ruto ni mwerevu sana, atapunguza gharama ya maisha kwa sababu saa hizi ametarget 2027. Gharama ya maisha ameanza kupunguza ili tena watu wamchague. Nataka kuomba Wakenya ya kwamba Wakenya msikuwe wajinga, kwa sababu jamaa akipata tena 2027 tutalia sana. Leo hii manyumba analazimisha watu waishi kwa hizo manyumba. Watu hawajaongezewa mshahara, lakini anataka mshahara ya mtu ikuwe deducted ili ajengewe nyumba ambayo mtu hajui kama ataishi ndani. William Samoei Ruto, nataka kukuambia leo, maybe today you are so powerful, but remember human being are not immortal. Sisi hatutaishi milele. Tesa wa Kenya, hata King David alikuwa mfalme, lakini baba Yesu alikuwa carpenter. Watoto wako leo wanatembelea State House kina Charlene, lakini kesho labda watateseka, watakuwa makapenda huko kama Joseph.
Na ile pesa Ruto ametafuta hii Kenya, hawezi teseka bwana. Wewe hujui Ruto bwana.
Nikiongezea William Samoei Ruto, mimi ni msanii hapa Kenya.
Ruto ndio Delaru.
Umeleta mambo ya Hollywood hapa Kenya.
Kampuni imetoka huko Amerika inadili na mambo ya ushoga. William Samoei Ruto amefanya makosa kubwa sana.
Wasanii wako studio bwana.
Ndiposa watu kama kina Diamond kule Tanzania wanatupita kwa sababu taifa lao halina mambo ya ushoga. William Samoei Ruto, wale majamaa wamekuonga pesa. Usikubali pesa upoteze mayouths. Umepitiza hiyo mambo ya Hollywood hapa Kenya ili sisi vijana kama wanamuziki tuanze kupotea. Mimi kama mwanamuziki bora hapa Kenya Dabiz, nataka kukuambia William Samoei Ruto, nchi ya Kenya haitajengwa na mashoga.
Bwana wano joka jokes bwana, mukisiasa mukono.
Mzee wa Uganda amekataa hii mambo ya ushoga, amekataa kabisa. Wewe umekubali mambo ingia hapa Kenya. We will not accept that. Okay.